Wa qaswatul qalbi, na ugumu wa moyo, dalalun, ni upotevu. Mtu anapokuwa na sifa ya ugumu wa moyo, huyo amepotea. Wa hijabun an dhikri rahman, na afahamu ya kwamba ule ususuwavu na ugumu wa moyo ndiyo kizuizi cha kumfanya yeye asimkumbuke wala kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, fawailun lilqasiyati qulubuhum, ole wao kwa wale ambao wenye nyoyo ambazo kwamba ni ngumu, nyoyo susuwavu, min dhikrillah, nyoyo ambazo hazimkumbuki kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika fi dhalalin mubin, watu hao wamepotea upotevu uliokuwa wazi kabisa. Sasa hebu tuangalie mimi na wewe ndugu yangu katika imani, je, tuna sifa ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Unapokuwa kwenye shughuli zako, unapokuwa kwenye kazi zako, je, wakati ule huwa unamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala? Maana baadhi ya watu wameweka kumkumbuka na kumtaja Allah jalla fi'ala ni pale anapoingia kwenye nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi wameweka hivyo ya kwamba anapotawadha akaingia ndani ya msikiti akamaliza kuswali tahiyatul masjid na akaswali zile sunanur rawatib, amekaa pale, ndio anahisi pale ndio wakati wa kumtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kumkumbuka na kumtaja Allah ni sehemu ambayo kwamba uliopo yoyote kinyume na msikiti, maadamu umemkumbuka Allah, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Unapokuwa na sifa ya kumkumbuka na kumtaja Allah, kuna wepesi wa jambo lolote ambalo kwamba ni baya la kutokea. Allah jambo la kwanza analolitanguliza kwako ni kumkumbuka nani? Ni kumkumbuka yeye. Mtu ambaye mwenye sifa ya kumkumbuka Allah, hata jambo ambalo kwamba litakalomtokea sio zuri, kwanza anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa mtu hana sifa hiyo, ndiyo pale huwa anapotokwa na jambo ambalo kwamba sio zuri, la kwanza analokumbuka ni nini? Ni mama yake mzazi. Wewe chukua mfano, mtu anatembea shekhe, amevaa slippers zile au kanda mbili kama tunavyosema, kuna jiwe pale limetoka hivi kama kijilima, hakuliona shekhe, akenda akalipiga teke sawa sawa lile jiwe. Ukitaka kumjua mtu kweli ni Muislamu wa kumkumbuka Allah, mwangalie wakati huo. Yule asiyemkumbuka Allah, jambo la kwanza huwa anakumbuka nini? Mama yake. Mama anainua mguu, aina Allah, yuko wapi Allah subhanahu wa ta'ala? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah anatoa onyo na tahadhari, ole wao kwa watu gani? Wale ambao nyoyo zao ni ngumu, nyoyo zao ni susuwavu, hazimkumbuki Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ulaika fi dalalin mubin, watu hao wamepotea kupotea kuliko kuwa wazi kabisa. Kaangalie Suratu Zumar aya nambari 22.